Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Bwana, tuko live viwanja vya Leaders Club Kinondoni hapa katika siku ya Miss Grand Tanzania 2025 Arrivals, na tuko na Miss ambaye ameshinda kwenye arrival bora kwenye Miss wote, anaitwa Miss Beatrice. Tuzungumza naye kadhaa hapa kuhusiana na ushindi wake, anajisikiaje na mambo yake pia. Habari ya wewe Miss?
Poa.
You look good, mashallah.
Thank you so much.
Vile hongera sana na ushindi pia.
Asante.
Unajisikiaje?
No, I'm so happy.
Ha?
Kwanza kabisa, I'm the one hosting them.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuonekana kwamba like nimeweza kuonyesha this is how we do in Dar es Salaam. Like just make me feel like I don't know what to say, yeah.
Okay. Si ndio?
So I'm just happy.
Sawa sawa. Sawa.
Ulianza kushinda tokea unaingia. Wala sio kwa
Did I? Mimi sikuwa naona.
Okay.
Yeah, you guys ndo mnaona. Mimi I'm just doing it, yeah.
Survive. Sisi tuliona tukaona huu ushindi.
Asante.
Ulijipanga kwa namna gani? Kwa sababu uingiaji wako umekuwa tofauti sana. Askari wameingia na mabeni yao pale, uko kwenye gari na nini, ulijipanga kwenye nini?
Ah, tumetumia muda mrefu actually, honestly, to create this idea, kuleta into reality.
Okay.
We spent a lot of money pia, tumeinvest emotionally pia, mentally, yani it's a lot of work. Kwa hiyo kuona imekuwa noticed, tunashukuru na tuna appreciate sana.
Ushindi ulikuwa ni 500,000 tu, lakini uingiaji wako ni zaidi ya 500,000. Sijajua labda unafanya kazi za polisi, labda wameamua kukusupport fanya kazi mwenzao, au ulijipanga kimaokoto kwa namna gani?
Sio polisi, sifanyi kazi polisi, but like first of all, mimi sio mara yangu ya kwanza kushiriki.
Okay.
Nilishawahi kushiriki mara moja back then. Kwa hiyo nilijifunza baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika, like you have to go extra miles kwenye baadhi ya vitu ili watu waweze kunotice kwamba like yeah, she's doing something.
Sawa sawa.
Kwa hiyo since nimejua kila kitu, mimi I'm just trying to do like every single thing extra. I'm trying to be extra.
Sawa sawa.
Yeah, that's
Kwa namna umeiwakilisha Dar es Salaam, kwa sababu umekuwa mikoa mingi, kuna Tabora, kuna Lindi, kuna Pwani.
I'm so happy, yeah. Nimefurahi sana, nimefurahi sana and I hope you guys mtakuja kunisupport. Mimi nimeonyesha efforts, kwa hiyo na nyie muongezee nguvu zenu kidogo. Dar es Salaam is not just mine, it's ours. This is for us.
Okay. Sasa kama sio askari, nani amekuwezesha labda kwa namna moja ama nyingine kuweza kuafford gharama zote zile za uingiaji wako, mavazi yako mpaka siku ya leo?
Mimi kwa kabisa nasupport na familia, nina ndugu wananisupport, my friends wananisupport, dada zangu wako behind the cameras mnaona wananisupport, like everybody is supporting me. Yeah.
Okay. Kwenye mafanikio ya mwanamume kuna mwanamke pembeni, na tumai hivyo hivyo kwa mwanamke kuna mwanaume ambaye pengine ana support.
Okay.
Tukiachana na familia, uingiaji wako wakati tunaanza kupost watu wa media, huyu inawezekana kuna mtu kidogo anawezesha hilo swala.
Hapana, sina. I'm not in a relationship.
Okay.
Yeah. It's just my friends, my family.
Okay.
Yeah, that's it.
Okay.
That's what I support.
Sawa. Tumalizie kwa mwisho wa mashindano haya.
Okay.
Wewe ndo mshindi wa Arrivals, vipi mbeleni huko?
Kuna categories zingine nyingi and ninatamani as a host, ninatamani kufanya like everything. I'll do my best. And the only thing that naweza nikawaahidi wana Dar es Salaam is I'm gonna give it my best. So I also need your support. Mimi kama mtoto wenu. Yeah, that's all I can say.
Mtandao wako wa kijamii?
Natumia I am Beatrice Alex au Beatrice Alex on all social media platforms.
Okay.
That's how unaweza kunipata. Mje mnipigie kura guys. Kupiga kura it's 1000 tu.
Hatari.
Ukinipigia kura unanipa tena ushindi in another category. Just 1000 guys. Please.
Single girl, hatari sana.
Yeah.
Unaona? Tuko kwenye red carpet ya Miss Grand Tanzania 2025 Arrivals na tuko na Andrew hapa, ni moja kati ya wahusika wa event hii. Atuelezee kwa kina event ilivyo na lengo la madhumuni ya leo kuingia kitofauti ni ipoje. Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Andrew, ni event coordinator wa Miss Grand Tanzania 2025. Leo hii ndio siku yetu ya kwanza ambapo warembo 24 wamewasili hapa kambi kwa ajili ya kujiandaa na fainali za Miss Grand 2025 ambapo tunategemea tuzifanye tarehe 16 Agosti pale Superdome Masaki, ambako safari hii inaanza rasmi leo, lakini tutakuwa tuna activity nyingi nyingi hapa katikati. Actually Miss Grand ni event ambayo inatoa platform kwa wasichana kupambania ndoto zao katika masuala mazima ya urembo. Na ndio maana katika event hii sisi tofauti wetu mkubwa ni kwamba Tunatoa warembo takriban 7 ambao wanaenda nje ya nchi kupambania ndoto zao. Maanake sisi mshindi wetu si mmoja. Miss Grand ni kama kivuli cha mashindano, lakini tunao warembo 6 extra ambao wanajoin na ule mshindi wetu ambaye ni Miss Grand kuwafanya wasichana 7 waweze kupambania ndoto zao katika mashindano tofauti tofauti makubwa, ambako mshindi ataenda Thailand kwenye Miss Grand International, lakini mwingine ataenda Vietnam katika mashindano ya Miss Cosmo, na pia kutakuwa na mshindi mwingine ataenda Philippines kwenye mashindano ya Miss Earth, bila kusahau kuna mwingine ataenda Miss Elite ambayo itafanyika Egypt, lakini kuna mashindano mengine ya Afrika ambayo ni Miss Africa International pamoja na Miss Tourism Africa, ambayo haya yote ni nafasi kubwa sana kwa warembo. Kama unavyoona warembo wetu mwaka jana watatu wengi wamefanikiwa sana. Juzi kati mlikuwa mna ule mrembo mwenye miaka 19 ambaye amefungua duka lake, yule ni zao la Miss Grand Tanzania. Kwa hiyo Miss Grand ni platform kubwa sana kwa warembo wenye ndoto kubwa za kufanikiwa kupitia masuala mazima ya urembo. Okay, utaratibu wetu ambao kwa ufupi ni kwamba baada ya hii arrival tutakuwa na event inayofuatia, event ya mashindano ya talent, kwa sababu mrembo lazima awe na talent. Kwa hiyo watashindana pale Slipway Terrace tarehe 3 kuanzia majira ya saa 12 jioni. Then mshindi kama kawaida atapewa zawadi hapo hapo, lakini we have an event, it's big event kubwa sana ambayo tutaifanyia Mlimani City tarehe 9 mwezi huu wa 8, ambako hapo ndo tutashindanisha Miss Grand Swimsuit Competition. Nikisema swimsuit maana yake ni mashindano ya mavazi ya ufukweni, bila kusahau top model. Mshindi wetu atapewa hapo hapo zawadi, lakini pia tutakuwa na performance kutoka kwa Chino Kid. Kwa usiku ni mzuri sana, tafadhali naombeni watu waje wa kutosha. Lakini finali tutakuwa na performance kutoka kwa Zuchu ambayo ni tarehe 16 Agosti. Zuchu pamoja na Barnaba, ambako usiku huo huo mshindi wa Miss Grand 2025 atapewa zawadi ya gari jipya, Nissan Dualis new model, anazungumzia Nissan Dualis Crossride, atapewa kwa atakuwa nalo. Unajua mrembo lazima awe at least awe na hadhi kidogo, aweze kupata tena Bolt. Kwa hiyo tumemthamini kwa kumpatia gari.
Kwa ufupi tu, mwingilio wa leo watu kuingia tofauti tofauti, ilikuwa ni idea ya kuonyesha kitu gani?
Sisi kwa sababu tunataka kuonesha ile kwamba tunafanya sisi, unajua mashindano ya urembo yamekuwa yakionekana kama ni kitu fulani cha watu wafanya wa Masaki, watu class, sisi umeelewa, watu wa mtaani huku Swahilini ambao the actual ndio vitu ambavyo wanavihitaji, lakini wamekuwa wakiachwa kidogo. Kwa siku ili kumix ile ladha, tumeamua kuweka Uswahili kidogo na maisha ya kizungu. Kwa hiyo kwa sababu sisi yani tunadili na jamii nzima ya Tanzania. So we have to connect zile swaga za Kiswahili pamoja na uzungu ambao unasema na Miss Grand.
Unaona nani katisha leo?
Miss Grand Dar es Salaam.
Na ameingia na bendi ile nini?
Yeah, ameingia na ile blast band, yeah. It was amazing.
Okay.
Yeah. Nadhani mshindi atatangaza sasa hivi hapa, naomba msiondoke mumjue mshindi, anapewa hela yake hapa, pesa taslimu 500,000.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.